Kijito cha maji ya uzima.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina ni mwinjilisti Isawafo Ebenezeri Ulomi, ni mtumishi wa mtaa wa Ngare Nairobi. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake katika huduma hii aliyoniitia. Jamii yetu inakabiliwa na changamoto nyingi, na katika hizo changamoto unaweza kuta wakati mwingine baba au mwanaume hawezi kufunguka akiwa pamoja na mke, au mke hawezi kufunguka akiwa pamoja na mumewe. Lakini pia kwa desturi zetu na mila zetu, unakuta pia baba kufunguka mbele ya watoto inakuwa ni vigumu. Kwa ndio maana tuliona umuhimu ama sababu ya kugawa watu katika makundi. Kundi la kina baba wajadili peke yao hii mada iliyotumwa na dayosisi kwa mwaka huu ambayo ni swala la ulevi ama madhara ya ulevi, lakini akina mama wajadili peke yao. Kwa takriban Jumapili tatu watakuwa kwenye makundi, na ile Jumapili ya mwisho ya tarehe 25 tutawakutanisha pamoja kufanya kama majumuisho kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokutana kwenye makundi, kila kundi linachukua notes. Kwa hiyo zile notes zitawasilishwa ile siku ya hitimisho ili kuona kwamba changamoto ni nini na tutatueje hizo changamoto zinazoikabili jamii yetu kwa hili swala la ulevi. Changamoto si moja, ziko nyingi, kwa sababu nimesikiliza majadiliano ya makundi haya kwa kina baba nimesikiliza, kwa kina mama nimesikiliza, hasa zaidi katika haya makundi mawili. Watu wanapofunguka na kueleza sababu, hasa sababu zinazosababisha mtu kuwa mlevi, wametoa sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa ambayo nimeiona ni maelewano katika ndoa au maelewano ndani na ambayo yanaasilisha magomvi, na kwa ajili hiyo unakuta wakati mwingine labda hasa wanaume analazimika kwenda kwenye makundi huko, na huko ndiko anakwenda kulewa akidhani kwamba labda ni njia ya kutatua tatizo. Lakini tunapoendelea kujadili tunagundua kwamba si kutatua tatizo bali ni kuongeza tatizo juu ya tatizo, kwa sababu ile hali ya kwenda kunywa na kulewa kuna fedha inayotumika. Kwa hiyo ile fedha ingetumika kwa matumizi ya kimaendeleo au kuendeleza watoto, wanatumia kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta sasa anapoamka asubuhi fedha haipo, tatizo liko pale pale, hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa mada iliyoko mbele yetu tunazungumzia ulevi wa pombe, lakini wamegusia kwamba kweli kama huko ulevi wa aina nyingi, lakini hasa tumelenga ulevi wa pombe. Na huu ulevi wa pombe umekithiri kwa sababu mbalimbali. Sababu moja ambayo wameisema ni pamoja na kuwepo kwa pombe za bei rahisi ambazo kila mtu anaweza kuzifikia. Na umetoka ushauri kwamba pale inapowezekana tuweze kushauri hata serikali yetu ione sababu ya hizi pombe za bei rahisi ambazo zinaathiri sana nguvu kazi yetu ziweze kupigwa marufuku au kodi iwe kubwa ili watu washindwe kuzifikia. Kwa kweli ulevi ni tatizo, ni tatizo kubwa, kwa sababu ulevi umebomoa familia nyingi na ndoa nyingi. Ulevi umesababisha hata hasara nyingi, kipato kushuka, watu kushindwa kufanya kazi. Tumeangalia pia hata kwa swala la vijana wetu ambao sasa hivi wanalewa sana, hata swala la kuoa hawaowi, na hata akioa hawezi kutimiza yale majukumu kama baba au mama wa familia. Kwa hiyo tuone kwamba ulevi ni tatizo, ni kitu cha kushindana nacho na cha kuacha kabisa. Na tutoe wito kwa jamii yetu kwamba kila mmoja apige kelele, apige hili swala la ulevi kelele kwamba halifai, halifai kabisa katika jamii yetu, halifai.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kwa majina yangu naitwa Maria Justice Mweta, ni mama niliyeteuliwa kufundisha vijana kuhusiana na masomo ya unyumba. Ninamshukuru Mungu, vijana wameendelea kuelewa nini athari za ulevi. Wamekuwa na changamoto nyingi, na katika kushauriana kwao wameona zipo aina nyingi za ulevi, na ulevi wamekuta sio pombe tu, kuna aina nyingi za ulevi, na walijaribu kuchangia hiyo mada wakakuta kuna ulevi wa pombe, kuna ulevi wa madawa ya kulevya. Vingine wakachangia wakasema si hivyo tu, kuna ulevi kujiingiza kwenye mapenzi wakiwa watoto wadogo, kuna ulevi wa ngono, kuna ulevi aina nyingi. Lakini ninamshukuru Mungu, vijana tumeendelea kuwafundisha nini kifanyike. Wameona kuna sababu ya kukaa na kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Lakini wakakaa wakafikiri, wale walioathirika na ulevi nini kifanyike juu yao? Wakasema wakisoma maneno ya Biblia, hata Yesu alitembea na walevi ili aweze kuwajua tabia zao. Yesu alipita katikati ya makahaba, watu wakasema huyu ni kuhani, kwa nini anapita katikati ya makahaba? Lakini alifanya vyote vile ili awajue tabia zao. Sasa katikati ya vijana nini kifanyike? Kijana, unapomwona mwenzako ameathirika kisaikolojia na ulevi, unaweza kuwa naye karibu, ukamsaidia, ukamwelekeza, ukakaa kwenye kundi la walevi, lakini wewe sio mlevi, ili uweze kuwaponya. Ukitembea na walevi, unaweza ukafungua mstari mmoja wa Biblia wakaelewa nini maana ya huyu Yesu, au tufanye nini ili tuondoke kwenye athari za ulevi. Kijana, unaweza ukatembea na walevi waliokithiriwa na madawa ya kulevya, lakini wewe utumie yale madawa. Nini kifanyike? Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, unatembea na yule aliyejidunga labda sindano za madawa ya kulevya ili uweze kumponya aweze kuwa salama. Kwa hiyo tumeona changamoto za walevi, nini kifanyike kati yao? Kitu cha kwanza, upendo. Unaweza ukawa na upendo ukamkumbatia mlevi aliyeathiriwa na ulevi wa pombe za kawaida, labda pombe za kienyeji, pombe aina yote ile, lakini akaathirika kisaikolojia, ukawa naye karibu, ukamkumbatia, basi akapona kupitia upendo unaomuonyesha. Aidha, kuna waliokisiriwa, hata wanafunzi, kuna wanaoenda darasani, na tumejifunza sana. Ukitaka kujua nini kifanyike, angalia, unaweza ukamfuatilia mwanafunzi ambaye darasani alikuwa ni mtu maini sana, yani mahiri sana, anaelewa, lakini akaenda akajiingiza kwenye ulevi wa mapenzi. Ukimfuatilia vizuri mwanafunzi yule utakuta ameathirika kisaikolojia tayari, hata darasani badala ya kuwa na division 1 anapata 4, badala ya 4 dakika za mwisho anapata 0. Ameshaathirika kisaikolojia. Anaona sasa nijikwamue kwa sababu gani? Anaongeza tena ulevi, labda kujidunga madawa ya kulevya, anachukua sindano anajidunga mwenyewe. Siku za mwisho ukimfuatilia yule mwanafunzi ameshaathirika kisaikolojia, darasani hayupo na sehemu nyingine hayupo. Tunashukuru kwa kijana aliyechangia kusema vijana wa mtaani. Kijana huyu aliyechangia zile habari za kusema mimi ni kijana wa mtaani, huyu amechangia vizuri sana, na anawaelekeza nyie wanafunzi, nyie leo ni wanafunzi, lakini kesho mnaweza mkawa vijana wa mtaani. Sasa nini kifanyike? Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni nyie kuelewa, kukaa karibu na Mungu, mjue mnapoenda mitaani kuna mambo mengi ambayo yatawaathiri kisaikolojia. Huyu alivyojiita kijana wa mtaani ameongea kwa uchungu sana, hakuongea kwa furaha. Alikuwa anasoma kama nyie wanafunzi, lakini leo yuko mtaani, amesoma, hakupata kazi, leo anajiita kijana wa mtaani. Hajaongea kwa furaha, ameongea kwa uchungu ili aweze kuwasaidia. Sasa basi, mimi hitimisho langu ni waombe hasa vijana wa dada, vijana wa dada. Kanisa la leo haliwezi kutembea bila wamama. Na wewe kijana wa leo unatarajia kuwa mama, basi utakuwa mama Kwa namna gani? Biblia inasema ni wapate wapi wamama wanaojua kuomboleza kwa ajili ya kanisa. Usifikiri ni mama kama mimi. Wewe kijana mdada, inatakiwa ujiandae kuwa mama, na baada ya hapo basi ujue kukaa magoti chini, ulie na kuomboleza, ili vijana wanaojiita vijana wa mtaani waweze kupona. Tutafute uso wa Mungu zaidi na zaidi, na wale tunaoona wameangamia kule mitaani, basi tuwaombee ili waweze kuwa salama.
Engare Nairobi, engare, kijito cha maji ya uzima.